Mbele ya Diana William Mnali. Timu zote mbili zinajongea katika pichi ya Azam Complex tayari kwenda kupambana. Itifaki inazingatiwa. Hii ni fair play, ishara kwamba mchezo wa mpira wa miguu si mchezo wa vita ama wa chuki, kupeana mkono wa kwamba tu wamoja, tufurahie football, tufurahie maisha. Hiki ni kikosi cha wenyeji Simba Queens. Mabadiliko ni kidogo tu, leo yuko ndani Diana William Mnali na yuko bench Fatma Isa Suleiman Maonyo. Vinginevyo hakuna mabadiliko sana katika kikosi cha Simba Queens. Hawa ni wageni Amani Queens, yupo langoni Aisha Ismail Mrisho, Khadija Mastoka mwenyeji wa Iringa anapuliza kipenga kwamba safari ianze. Ni ligi kuu ya kandanda wanawake Tanzania, Simba Queens dhidi ya Amani Queens.
Na
Free kick ya moja kwa moja inakuwa ni mali ya Caroline. Asha Juma Jafari anaiweka kwenye njia. Diana William Mnali yuko pale. Mnali, Diana William Mnali jaribu kufanya jambo,
katika nyavu za Amani Queens imetoka kwa Vivian Corazon kufika kwa Diana William Mnali na kushindwa kuzitikisa nyavu za Amani Queens.
huenda angeukosa mpira. Kadi ya njano, kadi ya njano kwa Sofia Aziz Abdullah. Alimcheza Asha Jafari Juma badala ya mpira na anajisachi mwamuzi. Kadi ya njano imetoka, ni kama alikuwa anafanya kisasi pengine, kwa tafsiri ya namna ilivyo. Kuna wakati alifanyiwa foul akamwambia amenifanyia mara mbili foul huyu, lakini inatokea tena hapa, anamcheza mchezaji badala ya mpira. Imeinuliwa cross ile, lakini wako pale. Haya, cheza mpira ule ambao unakuwa ni mali ya Asha Ismail Mrisho.
Asha Ismail Mrisho leo amekuwa yuko vizuri katika lango lake akizima mashambulizi na kuyafikia.
Amepiga auta ile takuhadaa. Violet Nicolaus na Anna Hezron. Ana atafanikiwa je? Mlinda lango yuko mbali kupoka mpira hata hivyo mwamuzi anaingilia kati ya kitafsiri zile sheria 17 za kabumbu kwamba kuna shida itokea.
Ilikuwa ni 1v1 kwake Anna Herbon pamoja na Violet Nicolaus.
Nani ataipiga hiyo?
Imepangwa.
Ameanzishiana Ana. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana, sababu zao zingekaa sawa, nafasi ya kipekee kupata chochote kitu. Caroline Rufa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, ligi kuu ya kandanda wanawake Tanzania. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ligi kuu ya kandanda Tanzania wanawake, mchezo ambao unawakutanisha Simba Queens na Amani Queens. Simba Queens wenyeji Dar es Salaam Kariakoo, lakini hawa Amani ni wenyeji Lindi pale mtaa wa Amani. Gwalugano Mwakalobo kumtafuta Elizabeth Wambui Mutukiza, imeingizwa cross, mlango liko wazi, Asha Jafari kwenye control, Diana William Mnali aliinuka, Asha Baraka hapa VIP tayari walikwisha inuka na amepata nafasi ya kusikilizia maumivu.
Ilikuwa ni nafasi kwao Simba Queens. Diana William Mnali hakuweza kukadiria vipimo vile
Imewekwa kwenye njia tena, Asha Jafari Juma. Asha aliwahi kuwa top scorer, lakini haishangazi sana, si rafiki mzuri sana wa nyavu. Mipira mara nyingi huwa imekuwa na tabia kumkataa. Alitengewa vizuri mno na akaa kwenye njia, alipiga hatua kadhaa akamchambua golikipa, ila ikawa ni off target. Ruti Mukaluko anaingiza cross ndani ya box, header nzuri ile inakuwa ni kona. Hey.
na kupata kona katika kipindi hichi cha pili. Jentrix Shikangwa ndani ya box.
Mpira unatumbukizwa ndani ya box, anaicheza mlinda lango, anapata bao Simba Queens. Hatimaye wanaandika bao Ruti Mukaluko Ngozi Anawatanguliza Simba Queens, wanatuma ishara ya salam na wanakwenda kati faster. Ni kitu alichokitafuta muda mrefu sana. Simba Queens hawataki amani kabisa, lakini kumbe alipopancha alikuwepo mnyama mkali, alikuwepo Ruti Mukalu Koingosi.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwao Simba Queens na wakaitumia. Jentrix Shikangwa alipiga long ball la kona na kuifikia katika lango la Amani Queens.
Wanapeana pongezi, team captain akatuma salamu jukwani. Wapo kati ya Amani Queens. Asha Jafari Juma ameweka kwenye njia kumtafuta Mnunka. Chawi ni mbio, ni Mnunka yeye na Stibuka Genzi. Mnunka bado aweka mkwaju ule, lakini imekataa. Mnunka alifanya kila kitu ambacho mchezaji mzuri mwenye kufurahisha jukwaa anaweza kufanya, lakini hakuikamilisha ile furaha walioitarajia. Alimpeleka peleka Sabituma Salimu mgeni akatambulishwa, yes, hapa ni Azam Complex, lakini utambulisho haukukamilika. Para nyingi, shughuli ni kwao. Jentrix yuko pale, kipa katoka, spidi ya mpira ndio itahukumu, lakini beki amekwenda kuisindikiza tuna, imekuwa ni off target. Jentrix Shikangwa Milimu alikuwa anakaribia kuleta msiba Amani.
Ilikuwa ni pasi ya Asha Jafari, Jentrix Shikangwa akauchop na kumpita mlinda mlango Aisha Sa Islam Ismail Mrisho na beki wa Amani Queens kuisindikiza mpaka nje ya uwanja.
Asha Jafari Juma, Akino Corazon, Vivian Odhiambo ameiweka kwa Asha Juma Jafari, inatafutwa asisti ya saba, anaiweka Jentrix. Simba forever anawaleta pamoja Jentrix Shikangwa Milimu, anazua lawama kwa Amani Queens. Pasi nzuri aliipokea, flow nzuri alifanya Aisha Juma Jafari, ikazimwa namna hii professional mno, akachagua upande na kuitwamisha kambani. Bao la pili kwa Simba Queens. What a finish!
Ni jaribio la pili zuri kwao Asha Jafari pamoja na Jentrix Shikangwa. Alimpatia pasi Jentrix Shikangwa, Shikangwa akaituliza.
Baki chini ni faida kwao. Janita Alfred Ainembabas atafanya nini cha ziada na kizuri zaidi? Amepima mwenyewe ile, lakini Aisha Ismail Mrisho yuko pale anasema sawa, amenipiga mbili.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ametengenezewa Aisha Juma Mnuka. Simba Queens hapa wakiwa wanalitafuta lile la jioni.
Kadi ya njano kwa Aquino Vivian Corazon Odhiambo, mchezaji anayemiliki jina la rais wa 11 wa Filipino. Aquino Corazon alicheza ndivyo sivyo dhidi ya Neema Job Paul. Dakika 40 ni za Simba Queens, amini pointi 40 ni za Simba Queens, lakini pointi 14 ni za Amani Queens. Katika uwanja wa Azam Complex zinakamilika dakika 90 ambazo zilikuwa ni za jasho, nguvu na akili ya kutosha. Hajatoka salama Aisha Ismail Mrisho, chuma mbili zimekaa kwake. Ulikuwa na Migwa Lugano Mwaka Lobo kwa niaba ya Tatu Salum. Simba Queens 2, Amani Queens 0.